Somo la kitabu cha Kutoka sura 4 mstari wa 3 hadi wa 8. Musa alienda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda. Basi Mungu akayaandika maneno yote ya Bwana. Akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akatia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akanyunyizia juu ya madhabahu. Kisha akaitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Neno la Bwana.
Kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, umevifungua vifungo vyangu, umevifungua vifungo vyangu. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu, kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru, e Bwana, na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wote.
Somo la waraka kwa Waibrania sura ya 9 aya 11 hadi ya 15. Kristo aliisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walioyanyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi sisi zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaha, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. La Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wakamwambia, wapi utakapo tuende tukuandalie Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji. Mfuateni, na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, Mwalimu asema, ki wapi chumba changu cha wageni ni ile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye mwenyewe atawaonyesha ghorofa kubwa imeandikwa tayari, humo tuandalieni. Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa akisema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapounywa upya katika ufalme wa Mungu. Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Neno la Bwana.